Tarakwa, Oloirien. Nimeona diwani wetu mstaafu wa Oldonyo Sambu, baba yetu Mchungaji Isaya, viongozi mbalimbali ambao nimewaona hapa, Dina mwenyekiti wetu wa kitongoji, namwona ameshajitambulisha katibu wangu Isaac na msaidizi wake Dick. Naona binti wangu Engais na Olais ambao tulikuwa wote wakati wa kampeni. Mwenyekiti wetu wa kijiji hapa ni mtaji wa Oloirien, diwani wetu mzuri. Lakini pia nitambue watu wa Ausa, amekuwa watu wa ungwana. Yule mshana yuko wapi? Huyu amekuwa mtu msaada mkubwa, nawasiliana vizuri na mimi na kutoa taarifa sahihi, na ndio hawa tunawataka. Tambue pia mkurugenzi Justin kwa kazi kubwa aliyofanya kwa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, na nakumbuka ametusaidia pia moja kati ya kisima cha maji hapo hapo kanisani. Niwatambue waandishi wa habari akiwepo mwandishi wangu binafsi Beda ambaye amekuwa siku zote tukifanya naye kazi. TARURA amejieleza vizuri, lakini kwa kweli ni kijana mzuri sana, anafanya naye kazi vizuri. Naongea na waziri namnong'oneza, naongea naye hapa, hata jana nimwambie nini ananiandikia. Napenda watu kama hao na watu wengine wote waliokuja hapa na wananchi kwa ujumla wa Kiranyi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote, mimi nimchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kukutana hapa. Lakini la pili, nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na upendo mkubwa na wananchi wake. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa king'ara ya Watanzania na watu wengine duniani. Hivi karibuni ameteuliwa na Umoja wa Nchi za Afrika kuwa bingwa Umoja wa Afrika wa masuala ya afya ya mama na mtoto. Tumpigeni makofi. Amekuwa kinara kubwa sana kujali wananchi wake. Tumeona bima ya afya kwa wote, na katika ile bima ya afya kwa wote ukiacha tiba bila kulipa kwa mama wajawazito, wazee, watu wanaotoka katika kaya maskini, watoto chini ya miaka 5, Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza kwenye kitita cha bima wale watu wote wenye magonjwa sugu ikiwamo saratani, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa moyo, wanaenda kutibiwa bila malipo, wale ambao hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo nawaombeni wananchi wangu wa Kiranyi, mtu yoyote mwenye ugonjwa huo, figo, moyo, nimesema na ugonjwa gani tena? Saratani, nendeni hospitalini mtatibiwa bure, na amenunua vifaa vikubwa vya kisasa na ametoa wataalamu wengi, amewapeleka kuwafundisha ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, na hata katika jimbo letu la Arumeru Magharibi ametoa zaidi ya bilioni 29 kwenye miradi mbalimbali ya afya, elimu, maji na umeme. Kwa leo nisiongee, maanake mambo ni mengi ya huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, niseme tu anawapenda kwa sababu mlimpa kura nyingi, nakumbuka nikiomba kura, na ndio sababu niliposema wananchi wa Arumeru Magharibi wana shida ya maji, maji ya bilioni 520 inaenda jiji la Arusha. Naomba kata za jirani wapate maji hayo. Nikimweleza waziri mkuu, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2025. Waziri Mkuu Mheshimiwa Lameck Nchemba Mgwilu alikwenda akaongea na rais, akatoa bilioni 2.7, pigeni makofi. Akasema wale wananchi waliosema na mbunge wapate maji haraka iwezekanavyo. Ndio sababu naona mabomba yamekuja, mabomba yamekuja kwa sababu nataka yale maji sasa ya wananchi wapate kata ya Kiranyi. Kwa hiyo yule mheshimiwa diwani aliyesema au mwenyekiti ni wapi, ni kwamba maji watu wote wanapata kata yote ya Kiranyi maji haya hayo. Alafu kata ya mheshimiwa nimekuona Oloirien maji mnapata, na mlisikia mheshimiwa huyu bwana nampenda, maana yake kama alivyoeleza sitaki kurudia. Sasa wale watu waambie yale matatizo ya maji yamefanya nini, yameisha. Baada ya hapo mabomba yanakuja kwako, yataenda kwa huyu, lakini kuna kata saba niliomba. Tumesema kuna hii tuliopo Kiranyi, kuna kata ya Sambasha, kuna kata ya Kimnyak, kuna Oloirien, kuna Tarakwa, kuna Oldonyo Sambu na kuna Oldonyo Wuas. Wale wananchi wa Oldonyo Sambu na Oldonyo Wuas, mnajua wote waliteseka kwa miaka mingi kwa maji ya fluoride. Wataenda kuondokana na mambo ya nini? Ya fluoride. Kuna bilioni 6 ilikuwa imetolewa kwa ajili ya ule mradi wa Oldonyo Wuas kwa ajili ya maji ya fluoride.
Bilioni 3 zimetolewa na juzi nimeongea zingine zinakuja. Kwa hiyo maji yanaenda kule muda wote kuanzia sasa. Na hawa wananchi wetu ndugu zetu wa maji ya AUWSA wanafanya kazi nzuri sana, tuwape ushirikiano. Wakitaka chochote tuwafanyie. Wakisema tutunze miundombinu ya maji tutunze, kwa sababu wanafanya kazi na tunashirikiana kwa kweli. Tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kupata maji. Kwa huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anajali watu wake. Nikuja tu kuwaambia kwamba tuwaambieni wananchi wote kwamba rais wao ni msikivu. Ndio sababu ametoa hela haraka sana, na unajua hii Tanzania ni kubwa, kwa sababu anawapenda watu wa Arumeru Magharibi. Mlimpa kura nyingi, hataki kuona mnapata shida. Ndio sababu dawa zimetolewa. Ukienda hospitali ya wilaya kuna mashine kubwa ya meno, mliwahi mnafahamu hiyo? Kama kuna mtu anajua maumivu ya jino, ukienda ile hospitali, ukienda kwenye ile kitu kawekwa ile kitu ya kung'olewa meno, kuna picha ziko kule vinatembea, unang'olewa meno usikia hata maumivu. Pigeni Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Vifaa vya kisasa. Kuna mashine kubwa kwa ajili ya kuangalia uchunguzi wa kansa ya titi kwa kina mama, yuko pale Oldurumet. Tusiongelea Mount Meru hospitali. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa vifaa vya kutosha na wataalamu, na kila Mtanzania ataenda kupata huduma anayohitaji bila kujali kwamba una hela au huna, anawajali watu wake. Tumpigie makofi. Ndio kilichonileta leo hapa kuambia kwamba tayari ameleta maji, hizi kata zitaenda kupata maji kama nilivyosema, na baada ya kupata maji tunaangalia mambo mengine. Ameelezea engineer, sina haja ya kurudia. Soinet amesema, barabara Silent amesema, ile alieleza mwenyekiti wetu amesema Mbauda, amesema nini Mbauda, Oljoro mpaka Losle, tayari hiyo na inafanyiwa kazi. Na barabara nyingine ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amekisha tunapata, kuna ile ameelezea vizuri sana ya Sambasha Olmotonyi Ngaramtoni kwenye lami, kuna Malalua, kuna Sokontumba Bangata, kuna hii inatoka wapi hapo Sanawari mpaka Oldonyo Sapo, barabara kama zile na nyingine nyingi. Kwa hiyo tumuombee sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu aendelee kumlinda na aendelee kupenda watu wake. Mambo mengi yanakuja, nachowaomba waambieni watu huduma zinatolewa, waambieni watu rais wao anawapenda, waambieni watu viongozi wanawapenda. Rai yetu, rai yangu ndio hiyo kwa wananchi. Madiwani, kama nilivyokuwa nimesema, tukae karibu na wananchi. Nyumbani kwangu iko wazi, ukitaka hata kuja kulala njoo kulala. Kwa miaka hiyo yote mlinichagua, sasa hivi sina nyumba, sina nyumba mimi. Njooni, simu yangu iko wazi, watu wanapiga simu, nikija kukuta nakuta rangi nyekundu nawapigia. Yaani mimi ndio msemaji wako, na usiseme unanisumbua, nipigie. Kwa sababu mlinichagua kwa ajili ya kuhakikisha matatizo ya wananchi nafanya nini, naenda kuyapunguza. Na mimi ndio kazi yangu, sina kazi nyingine kwa sasa hivi, kusikiliza wananchi wanataka nini. Sina kundi, sina chama, sina chochote. Nina nani? Wananchi wapate huduma, ndio kazi yetu iliyo kubwa. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuombee nchi yetu amani, ili haya yote yanayofanyika wananchi waende kufaidi. Mambo mengine sina la kusema, niwape pole sana kwa msiba mliopata. Nitapita kwa hapa pole. Narudi leo, nimekuja kwa ajili yenu, narudi leo kwa ajili ya shule zingine bungeni kule. Nimshukuru sana Dina, amekuwa mtu anachangamsha watu. Tuige mfano wake, anatetea watu wake, anawapenda. Diwani wenu huyu ni mgeni, lakini anafanya kazi kama alikuwa diwani miaka yote. Tumpe ushirikiano, ni mtu mwema sana huyu. Na watu wengine wengi tutoeni tu ushirikiano na tupende nchi yetu na tuendeleze amani katika nchi hii nzuri. Mimi niseme tu nawashukuru sana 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 kwa kazi nzuri ambayo rais wetu anafanya, na naamini mambo mengi yatafanyika. Tuelezane mema, chochote ukisikia wewe nipigie simu niambie. Rais wetu ni msikivu. Waziri wetu mkuu Mwigulu mliona anavyotatua matatizo ya wananchi, mliona kwa mjaona? Anafanya kazi vizuri. Kuna barabara mlisema fidia, wale wenye fidia mnyie niacheni ile kazi, sisemi leo, nitaenda kuongea Ilboru. Kila kata ina mambo yake nikienda. Kwa naomba tu wananchi, siku mkisikia nakuja mje, lazima nipo kwa ajili ya wananchi wa Arumeru Magharibi. Na nawapenda kweli wananchi wa Arumeru. Sababu naona wananipenda bure. Zaidi sana tuombe Mungu na kushukuru baba mchungaji wa kuniombea na kiri maombi yenu. Nafasi tulionayo ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ni maombi tu, hakuna na mimi ni mashahidi. Kwa kusema hayo nawatakia kila laheri, Mungu awalinde. Tuanze kufanya kazi, tushirikiane na wataalamu wetu kwa ukaribu. Nilimwona mtendaji wangu yuko wapi? Yuko wapi? Huyu mheshimiwa huyu ni mtu mwema sana, mtumieni na huwa namtumia kwa mambo mengi. Ni mtu ni mzalendo, anapenda watu wake, anapenda kufanya kazi, hana majungu, Ana uchungu na watu wake. Joshua ni mtu mwema sana. Kwa hiyo naombeni pia mnamtumia kama mnafikiria kuna shida. Yuko pia kwenye mfuko wa nini? Wa jimbo, yuko kwenye mfuko wa jimbo kwa sababu haangalii tu kata yake, anaangalia kata zote. Nikitaka sasa nikijua, nikitaka kufahamu matatizo ya kata ya Oljoro, Nduruma, Oldonyowuas namuuliza Joshua. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awalinde na tuendelee kuwasiliana. Nawatakia kila la heri na asanteni sana kunisikiliza, na waandishi wa habari nawasikiliza sana, nawashukuru sana. Pelekeni habari kazi zinazofanyika na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi kule Muhimbili, nadhani mliona nilitembelea kule, miradi mikubwa inafanyika. Kuna binti mdogo nilienda kwenye hospitali moja ya Mwananyamala, kasichana kadogo tu, yuko kwenye tiba ya figo. Nikamuuliza imekuwaje, ulijuaje kwamba una ugonjwa? Ananiambia nimekuja tu kupima. Katika vipimo vya kisasa vya Dr. Samia Suluhu Hassan, sindakajulikana kwamba ana kansa, ana tatizo ya nini? Yule binti nikamwambia sasa shida ni nini? Ananiambia nimueleze Dr. Samia Suluhu Hassan kumshukuru. Akaniambia nipelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii tiba ninayopata ni msamaha, silipi. Kwa sababu mzunguko mmoja tu wa tiba ni 150,000. Sasa nahitaji mizunguko mingapi kwa wiki? Tatu. Ni laki ngapi? 450,000. Ametoka kijijini, sijui hata hana baba. Akaniambia hizo hela napata wapi? Sasa yule binti anapona. Akaniambia nimueleze Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anamshukuru na akasema kuna wananchi wengi wako maskini hawawezi tiba. Niseme hivi, wale wote ambao ndugu zao wana matatizo makubwa kama ya figo, kama ya kansa, hana uwezo, mnipigie simu. Mimi mwenyewe, katibu wangu yuko Isaac, kuna hospitali ya Mount Meru, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela za kutosha kuhudumia Watanzania. Yule binti sasa hivi anapona. Kuna mwingine yuko Muhimbili, siku nyingine tukipata mtawaeleza. Nimewaona. Nimeenda hospitali ya kansa pale Ocean Road. Nimewakuta akina mama naongea mpaka wanalia. Kwa nini? Wanatibiwa bila malipo na wanapata huduma nzuri. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu. Naomba tumpigie makofi tena. Nawashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.